Leo hii niko na maswali yangu bado nawauliza, na leo singetaka ufanye anything. Nataka tu usikize, sijasema usiandike, usikize, tafakari, itana mkutano yako personal, because I'm asking you very deep question. And this question si yako peke yako, hata mimi, hata na mimi. Na swali ni kwamba, je, Yesu angesemaje? Na je, Yesu angefanyaje? Maana alipokuwa ulimwengu huu alireact kwa njia tofauti kwa mambo tofauti. So kwa sile nitakuuliza, kwa hiyo angekuwa hapa, angereact aje, angesemaje, angefanyaje? Maana tusije tukafanya kazi mingi ya dini. Naita dini, kanisa sote ni dini, si ni sawa? Kwa huko vitabu ya registrar zinaitwa religious organization. So CSM ni dini moja, ingine ni dini ingine. So nikisema dini sijasema kitu kibaya, maana najua mmezoea, mnaambiwa ile yenye haipiki teke na kulia na kufanya hivi, mnaita dini, ile ingine imetulia. Si ni hivyo? Lakini mahali iko kulia kidogo, iko kupika kelele kidogo, iko ndio watu waiti hiyo dini. Lakini I want to tell you, yote kwa vitabu ni dini. Tofauti ni vile mnaendesha mambo yenu. So ya hapa mnaendesha style ya Pentecoste, sehemu nyingine inaendesha style ya mnaita mutaratara, lakini sote ni dini. Sasa mimi sitafurahia, mimi hapa, hata mimi personally, nisije nikafanya sana kazi ya dini hii na dini nyingine na hivyo, lakini kumbe mwenye kazi hii ananiona kwa style nyingine. Hiyo ndio sitaki. Maana mimi nimetrainiwa kibiashara. My training, my profession. Mimi nimetrainiwa kwa vitu tatu. Nimetrainiwa kitu naitwa accounts. Accounts. Sasa accounts iko na sehemu ya cost na iko sehemu ya revenue. Iko sehemu ya gharama yenye umetumia na iko sehemu ya nini? Mazao. Nimetrainiwa hiyo. So everything I check in life except hata injili, naangalianga kwa laini hiyo mbili. Baada ya kutoa jasho mingi hii, iko mtu amefaidika, iko mtu amebadilika, iko mtu amepona, iko mtu ameokoka, iko mtu ameacha kamba yenye alikuwa ameshika, alitaka kujinyonga, akaanza kuweka chini, akasema nataka kuishi. Hiyo ndio naangalia hivyo. So hiyo ni training yangu moja. Training ya pili, nimetrainiwa kwa kitu naitwa marketing, campaign for anything. Usipofanyiwa campaign mambo ya injili, kuna mtu atakukampenia anataka kukuuzia simu, si ni hivyo? Na kama utauziwa simu, iko mtu atakufanyia campaign anataka akupeleke mahala ngine, anataka kuingiza we kwa chama yake. Na kama sio ya chama, anataka akupeleke somewhere. Every time kuna campaign kwa maisha ya mtu, yaani unang'ang'aniwa na upande sote, Na ndio maana kwa radio na TV utakuta kuna kuja advert moja ikimaliza ingine ina maana ni wewe tu. Coca-Cola ikimaliza kuuza Coke, kutakuja jamaa ya kuuza mkate. Ikiisha mkate anakuja ya lotion. Ikiisha ya lotion any. So every time when your target. Wakati mwingine unaonyeshwa sabuni mzuri iko na akina dada mzuri. Sio akina dada anauzwa, ni sabuni. Sasa wewe umekuja mbio, oi, iko maneno mzuri, hakuna sabuni ndio nauzwa my friend. Ni sawa. Just telling you something. It's called marketing. So katika ile hali ya wewe kufurahia, umeangukia, umeenda kununua sabuni. Na utakaa kama yeye kwa kiwango kubwa, I'm telling you. Kama alikuwa smooth hivi, hata wewe unaweza kuwa smooth. Hata kama ni ya siku kidogo, utaweza pitia ukasikia hai, hata yangu ina shine. Training ya tatu, actually vitu nne. Ya tatu, mambo ya insurance. Insurance aina zote. Niko na training yake vizuri. Alafu ya nne inaitwa management of human resource. Management of human resource. So pewa watu watano, nitapanga watu tano mpaka walete results. Nikipewa watu wawili, nitapanga watu wawili mpaka walete results. Hizo ndio my trainings. Sasa kwa sababu hiyo ndio my trainings, kila kitu nafanya itakuwa ina reflect ndani. Everything I see, I see with that eye. Who is this person who is not performing? Hata kwa ministry. So wakati mwingine ndio maana tunaweza fanya reshuffle mingi. Mpaka mwingine anasema, kwani kila siku mimi ndio napewa sehemu ngumu? Hakuna, si hivyo. Iko mtu akipewa mahali ngumu ndio atafanya kazi. Lakini kuna mwenye akipewa sehemu ngumu ana give up. So lazima umuelewe kila mtu unayemtumia atatoa mazao kiasi gani kwa wapi. Naitwa human resource management. So leo hii nataka nikwambie, what would Jesus say? What would Jesus do? Part number 3. Nilifikiria nitamaliza. I thought I could call final, lakini sioni, maandishi haya ni mengi. Maandishi haya ni mengi, so I think I call it part 3. Wiki iliyopita tulijifundisha tukasema watu wataongea kila wakati. Sio, iko mtu alikuwa last week alisikia tukisema hiyo. Watu wataongea kukuhusu kila wakati. Na nikaenda nikasikiza tena ile nyimbo iko ya miaka 16. Jamaa aliimba, si ya madhabahu, ni ya secular. Nikasikiza tu kidogo. Akasema nikiwa ndani ya nyumba anapika kelele, nikitoka nje anaanza kufanya nini? Anaanza kunungunika na anasema unipendi, na we kumbe upende. 16 years ago. So bottom line is, human being anakuanga na challenge, wakati mwingine ajui anataka gani. Every time atakuwa na kitu ya kusema. Ukiwa umekonda watasema we uko posi, si ni hivyo? Na ukikula ukakuwa nene, anasema uko obese, iko obesity, nasema hii ndio mlafi. Haya, ukanyamaza, wanasema iko kiburi, si ndio? Ukafanya mazuri, iko wengine watakecheli, Anasema wanajipendekeza. Ukafanya mabaya, watasema kitu kingine. So either way utasemwa tu.
Either way utakuwa kuongea kwa ajili ya mtu. Ukifaulu iko maneno ya kufaulu. Ukifeli anasema hii mtu ni koikoi, is less. Aya, kukinyesha vile imenyesha juzi juzi, sema hii mvua imekuwa too much. Ukatokea jua, anasema hii joto is too much. Sasa tunataka wapi? Human being must do what? Must talk. Si ni sawa? Na achiwe aongee, musije mkamsima, aseme tu, aachilie imtoke. Siku hizi nasemwa hivyo. Niseme ifanye nini? Initoke. Yaani inakurelief, maana imeachiliwa, imeenda. Whether itachenga, itaharibu, already imeondoka kutoka station ya kwako. So nikamalizia kwa kuwaeleza ya kwamba kuongea si kitu cha leo. Ilianza wakati wa Yesu. Na Yesu alipokula wakasema yeye ako na pepo ambaye anaitwa Beelzebub. Yohana Mbatizaji akakuja, hata yeye wakasema ni mlevi, na they said many things. So kwa bottom line, usije ukaogopa kufanya nini? Kusemwa, si ni sawa? Hapo ndio tulimalizia. Sasa leo nataka nikwambie majibu ya Yesu, three possible scenarios. Maana swali ni kwamba Yesu angesemaje na Yesu angefanya nini? Angefanyaje? Iko three possible answers. Inaweza kuwa zaidi, lakini mimi nitaconcentrate na ngapi? Tatu. The first one, atasema, good and faithful servant, welcome to the kingdom that was prepared for you from the beginning of the earth. Jibu la kwanza, possibility ya kwanza, atakwambia good and faithful servant, yaani mtumishi ya nguvu, mwaminifu, mtu ambaye amefanya kulingana na vile ilihitajika. Possibility number one. Possibility number two, atasema depart from me you evil doer, yaani ondoka kwangu wewe mtenda maovu. Sawa? Umesikia hiyo? Kwa possibility kwamba jasho imetoka, tumefanya yote ilitakana, lakini mwenye kusaisha anasema ondoka kwangu wewe mtenda maovu. Alafu possibility ya tatu ambayo nitaweka nguvu zaidi siku yake peke yake ni kusema peana nafasi, ongezea muda ili tumtengeneze, ili tuweze kumrekebisha, ili tuweze kufanya yale hatukuweza kufanya mwanzo. Sasa hapo ndio nitaweka nguvu mingi. Lakini ya leo nataka bado ujiulize, what would Jesus say? What would Jesus do? And there are three possible answers. Ya kwanza, good and faithful servant. Ya pili, depart from me you evil doers. And number three, tupeane muda kwa ajili ya huyo mtu arekebishe. Tunasoma Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 29. But maybe hatutasoma sote at once. Okay, just read, boss. Just read Matthew 25 verse 14 to 29.
Mathayo mlango wa 25 kuanzia mstari wa 14 inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu yao nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kuwa kwa mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa.
Asante.
Nimefika hata 29.
Asante. Haya, asante. Tutasoma baadaye. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Bwana, kuna swali ambalo tunajiuliza siku ya leo. Je, mwenye kazi hii Yesu Kristo angefanyaje, angesemaje kwa ajili ya mambo tunayofanya na yale tunayoshughulika nayo katika hata madhabahu? Bwana, asante kwa sababu ya neno lako. Neno lako likasema, mtu aishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Kwa wakati huu Bwana, ninaomba kwa nafasi hii ulionipa, nitakapoongea na watu hawa, yale ambayo ulikusudia yakatoke kwa kinywa changu siku ya leo, yakaweze kusikika na yakaeleweke. Bwana ni asante, naomba ukaniwezeshe kutoka mwanzo hadi mwisho wake. Nimeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen, amen. Pastor alipowahubiria asubuhi alimalizia sehemu nzuri. Alimalizia sehemu nzuri akasema, kama utatembea na uwepo wa Bwana, kuna sharti aliweka hapo. Lazima utulie mahala, Lazima usettle mahala. Sasa haya, msaidie mchukuu, msaidie. Msaidie. Nao kusettle mahala ni kusemaje? Ni kusema unaweza kuwa kanisa hili, yaani siwe wewe ni mgeni, siwe maneno yakiwa kali unahama. Ikiwa siku yenyewe muujiza moja imetokea imebaki 9, umerithika na moja. Yaani there are people wenye hawatuliangi, na tumekuwa na example kadhaa hapa, na mambo yao haijakuwa mazuri mpaka leo. Kuna mtu, sitasema jina, sitasema chenda, maana nikisema inaweza eleweka. Kuna mtu kanisa hili likuja mara ya kwanza nafikiria 2019, 2019, 2020. So sisi tunaamini kumweleza mtu na kumrekebisha na kumwelekeza. Wakati mwingine tukikuelekeza inaweza kuwa tunakuelekeza mahali ambapo sio rahisi vile ulitarajia. Lakini tukiangalia mambo yote tunaona usipopita hiyo njia, hii kitu itakutatiza siku nyingi. So tunapoketi naye tunaambia brother, sister, hii njia wacha, kwa sababu aoni ni sawa, anapotea mwaka moja. Baada ya mwaka moja anatokea. Zile shida alikuwa nazo siko pale pale. Kazi hana, mke ama mume hana, kilio ya zamani iko pale. Tunamwambia, hey brother, sister, hii lazima ufanye hivi. Anakaa mwezi 2 3, inakuwa chungu tena, anahama miezi 6. Sasa atakapofika, this is what he finds or she finds every time. Waliokuwa sehemu moja na yeye wamepata kazi, yeye ana. Anaporudi, wale walitaka kutafuta mke na mume pamoja naye, anapata wamepata mke na mume, yeye ana. Anaenda tena miezi mingine 8. Akirudi shida yake bado iko pale pale. Wale waliacha hapa wako na watoto, yeye ana kazi, ana mke na mume na ana watoto. Sasa hiyo ndio safari tumeenda for almost from 2019 mpaka saa hii ni miaka ngapi? 7, 8. 8 years. Going, coming. Going, coming. Results hakuna. Kilio iko. Mafanikio hakuna. That is what is called not settling. So wakati mwingine tunamfukuza ya ukweli, ambia Bwana, sababu hivi vitu vyako imekuwa haiwezekani, wewe enda tu kimocho. Tutakuunganisha na mtu mwingine yenye ako na neema. Anaenda miezi 2 amerudi tena. Sasa kwa sababu kazi ni ya Mungu, huwezi fukuza na nguvu sana. So tumekubaliana hivyo. Siku ile ukikuja tutangoa ile tunaweza. So ukienda sisi tutatulia style yetu. Yesu akirudi ikiwa bado huko barabara na ukirudi basi tutasema imeishia hapo. So tutafanyaje? Maombi tumefanya. Tumepaka mafuta ya kichwa, ya mikono na miguu. Ya wapi na wapi? Ya kichwa, mikono na miguu. Lakini hata baada ya hapo kutulia bado ni challenge. So lazima mtu atulie mahala ili afanye nini? Tuone progress yake, tumuelekeze, tuondoe hii, tumsaidie, tumuongeleshe, tumfundishe mpaka anakuwa na progress ya kila mtu anayetaka. So scenario ya kwanza tumepewa story hapa ya talanta Hii tumesikia siku nyingi tu. Iko mtu amepewa talanta 5, iko mwingine amepewa 2, na iko mwingine amepewa 1. Na nikafanya research, nikaona talanta ni pesa ngapi. So nilipoangalia nikakuta talanta inafanana na dola 1,000. Na wale ambao mnafanya biashara kwa sasa, exchange rate ya dollars na Kenya shilling ni about 130. So ikiwa mtu amepewa 5 hizo ni karibu 650,000 kwa exchange rate ya leo. Yaani umepewa 650,000 mzee Uma, naambiwa enda ufanyie kazi. Daudi 650,000 kaambia enda ufanyie kazi. Na mwenye kupeana akaenda safari akusupervise, ye ameenda na anatarajia ufanye vile alikueleza. So huyu wa pili akapewa 2, ukimultiply ni karibu 260,000 kwa exchange rate ya leo. Na huyu mwingine ya tatu akapewa talanta 1 ambayo ni $1,000, ni karibu 130,000. 130,000 inaweza fanya kazi kwa Kenya ya leo, sinaweza salisha kitu. 260 si tuko sawa hata zaidi. Na 650 sasa si ndio kabisa, umeanza kiwango ya juu. So hii watu wote walipewa pesa ama talanta, na kila mtu akaambiwa uende ufanye nayo kazi kulingana sasa na kitu hapo, kulingana na uwezo wa mtu. Sasa kuna watu wengi hata hapa wanataka wapewe 650,000 na kumbe uwezo wake ni ya pesa ngapi? Ya 130. Si ni sawa? Sasa hiyo ndio timu wanatorokanga nchi. Ukimpa unasikia the next time umesikia kwa Dar es Salaam ameenda kufanya nini? Kujienjoy. Na pesa ilikuwa sio ya kujienjoy, ilikuwa pesa ya nini? Pesa ya kazi. So kila mtu alipewa kulingana na nguvu zake. So huyu aliyepewa 5 alifanyia kazi akapata ngine 5. Ukimultiply inakuwa 1.3 million. Amepewa 650,000, amelete imekuwa 1.3. Huyu mwingine aliyepewa 2 akafanyia kazi akakuja na 520,000, half a million. Na yule wa mwisho aliyepewa 1 alirudi na yake constant. Na sio hivyo tu, na kelele na malalamiko. So now I want you to see the answer. I want you to see the answer, which is in verse 21. Verse 21, Boaz, lazima usome sasa hapo. Yenye amejibiwa, ameambiwa, mfanye kazi, umefanya kazi vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Na ukiangalia vizuri imewekwa ile alama ya dukuduku. Ilikuwa dukuduku ni gani? Exclamation. Imewekwa hiyo. Ilikuwa ni ya kushangaa? Ni ya kitu yenye imekuja na nguvu. Yaani something, something. Mkubwa amefika, amemwambia, you well done, good and faithful servant. You have been faithful with little, I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. You can read verse 19 kwanza, after a long time.
19:25 inasema, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu yao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
So the first answer, Yesu, maana hii parable Yesu ndio alitoa. The first answer, what would Jesus say? What would Jesus do? The first answer, atasema good and faithful servant. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio inatafutwa. Huyo ndio anatafutwa kila upande. Kuna wengine wenu mkipata kazi sehemu, baada ya siku kidogo mwenye kazi amekuachia 10,000 kwa duka M-Pesa. Akirudi M-Pesa ya 10,000 hakuna. Hata mfanyikazi alifanya nini? Alifunga na kwenda. Anaanza kufuata ambatie laini yake ya Safaricom. Maana huyu sio faithful servant. Lakini kuna moja ukiachia float ya shilingi 100,000, baada ya siku kidogo atakwambia boss, hii laini moja sioni kitosha, nimeanza kufanya kazi, nimepata 2,200, imefika 400, tukawe laini mbili ili float ipatikane kwa urahisi. Bwana asifiwe. Huyo ndio anaitwa good and faithful servant. I pray that all the members of this church can be classified as the good and faithful servant. Mtu ambaye anaaminika, mtu ambaye anapendeza, mtu ambaye sio maneno tu, bali kazi yake inaonekana na watu wengi. Mtu ambaye anategemewa. Hata mchungaji akienda, hata akienda safari, hata mwenye kazi akienda safari, anajua ya kwamba hakuna kitu kitaharibika, maana huyo mtumishi aliyeachwa hapo ni mtu wa kuaminika. Lakini kuna wengine wetu kila saa boss anapiga simu. Umesikianga? Ametoka hapa muko na yeye, hajafika Beijing Road. Hey, Peter, imeendaje? Haya, unafikiria umejibu. Hajafika Cabanas, Peter, ukipigiwa style hiyo iko wasiwasi mingi. Amini you can do the work without kitu naitwa supervision. Si sawa? And inachosha wapendwa, inachosha tu. Wale ambao ni wajenzi, munajua vizuri, ukipewa contract inaweza kuwa jengo ni kubwa na foreman hawezi fika kila sehemu angalie, lakini iko wenye ukimaliza jioni ukikuja kusupervise bomoa, na ukibomoa simiti imeenda, mchanga imeenda, kokoto imeenda, time imeenda, yaani kazi imefanya ile Isaac anaita imemea, yaani ile imeharibika tu, yaani waste. That is not the good and faithful servant. Kuna wengine wenu mumeandikwa kwa nyumba za watu. Kila asubuhi boss akienda anafungia sukari cupboard na ameenda na ufunguo. Amefungia sahani na vijiko, anakuachia moja. Maana kulingana na yeye isipofungiwa hii vitu jioni unaweza kuta asilimia miguu. Kweli si kweli? Do you know it is true? Those are not the good and faithful servant. Kuna wengine wenu mpaka muwekewe CCTV camera. Yaani bila CCTV hiyo nyumba uachwe hapo. Because utafanya vituko. Utakamata blue band, utaweka upande hii. Sijasema mshirika wa kanisa hili, naongea kuhusu mtu. Mtu tu anywhere. Sema si mimi, si mimi, si mimi. Lakini there are people like that on this earth. Boss lazima afunge. Area hata achie watchman ufunguo.
We umeachiwa sitting room peke yake, maana hapo hakuna vitu. TV utapita wapi nayo? Hata kiti haiwezi ondoka. Yaani ile vitu minimum yenye haifanyi nini? Haiwezi ikatembea. And it is so paining whenever you have a servant ama mfanyikazi kama huyo. Wale ambao tuko transport, kuna madereva wanakunywa mafuta. Mumejaza kwa petrol station, kesho anasema boss, tanki iko empty. Na ukiangalia kilomita ameenda Machakos. Ai, Machakos na hapa itaisha tank hakuna. Amefanya kitu kingine inaitwa kukamua. Unajua iko kukamua. Thank God siku hizi iko kitu inaitwa GPS. Sasa tukiona jamaa amesimama muda mrefu sehemu ambayo haikuwa inatakana, atampigia simu, hey, ni nini? Sasa anajua kumbe nasomwa. It should never be like that. Good and faithful servant should be huyo mtu mwenye akitumwa kazi, kila mtu anaamini hiyo kazi imefanyika vizuri. Akikwambia nimenunua msumari ya shilingi 200, hata una haja kukagua receipt, atakupatia mwenyewe, maana ana kitu ya kufanya nini? Ya kuficha. Good and faithful servant. Lakini kuna mwingine mpaka uitishe receipt akupatie siku hiyo. Anasema sijui ilikuwa kesho ilikuwa, anatarajia usahau ndio. That's not a good and faithful servant. So I pray to God that ikiulizwa swali hili, sio kwa mwanadamu tu, hata Mungu aliye juu mbinguni akaseme kazi ya huyo ndugu, kazi ya yule dada, kazi ya Christ Salvation, kazi ya yule mchungaji, hata yule usher, hata yule ambaye anafanya security popote pale, akaangalia na kusema good and faithful servant, hiyo kazi uliachiwa ulifanya vile ipasavyo. Hata mahali ulishindwa, moyo wako ulitamani kufanya kitu kizuri. Bwana asifiwe. So that is group number one, good and faithful servant. Kuna wengine ambao anaweza kuwa ni mwanaume na nyumba hiyo iko mama na iko wasichana wa nyumba hiyo. Yaani mzee akienda atuli, ajui what will happen. Maana huyu servant ameachwa hapo, hakuna mtu anafanya nini? Anamwamini. I pray that sisi wote tuwe watu ambao wanaaminika kwa kazi zetu. Kuna familia ambayo, hey, I tell you, ulimwengu iko maneno. Mke ameolewa na mume yuko hapo. Mama akitumwa kazi, anamchukua yule mfanyikazi msichana, anaambia nimekupatia off ya siku ngapi? Si ndio? Fare ya kwenda ushago inapatikana instant. Lakini ukweli hakukuwa na mtu ako na haja ya kwenda ushago. Ile kitu inafanyika ni kwamba huyu mtu akikaa hapa na mimi mama siko, anything can happen. Unaelewa? Naelewa ile kitu inasema. Now that is not a good and faithful servant. Good and faithful servant ni yule hata mama akitumwa kazi na ameachwa hapo, anajua she will come back and everything is okay. Bwana asifiwe. So who is this? Who is good and faithful servant? Yesu angesemaje kukuhusu na kunihusu mimi, hasa tunapofanya kazi yake ya kuweza kupeleka injili kwa mataifa? What would he say?
Kuna jamaa moja hapa ambaye he did not become a good and faithful servant. Yesu angekuja leo hii, angesimama wakati tunatoa sadaka, akasimama hapa, akasimama pale na ngine. Baada ya mimi kuweka ya kwangu, baada ya wewe kuweka ya kwako, what would he say? Would he say hii ndio vile ilitakikana, ama atasema this is not good and faithful servant? Kuna jamaa hapa alikuwa anaitwa Ananias na Safira. Waliposimama, Petero alikuwa ndio mwenye anapokea wakati ule. Akasema watalete pesa, maana ilikuwa sheria ya wakati ule ni kwamba ukiuza nyumba, ukiuza plot, kabla utumie anything, unalete kwa miguu ya the apostles, kwa manabii. Na si kwamba ulete tu, unalete ikiwa complete. Yaani unauza, inaletwa all of it kwanza. Alafu kutoka hapo inaanza kugawanwa. Haikuwa we uchukue yako huko na ulete balance. So jamaa hawa mke na mume wakauza shamba lao. In the book of Acts, I think chapter 5. Should be chapter 5. Hatutasoma. Sasa wakati walilete, akawa sio good and faithful servant. Walipoulizwa maswali, wakaambiwa, je, yale uliuza hii ni yote? Na mzee ndio alikuwa ametangulia, akasema ndio. Na kwa sababu injili ya wakati ule ilikuwa naenda na God's presence throughout. So the Spirit of God ikaslain yule jamaa akafa. Baada ya masaa matatu mke wake akafika, anaitwa Safira. Alipoulizwa swali hilo hilo, akasema yote tuliyalete ni complete. Hata yeye akaanguka pale akafa. They were not good and faithful servants. Sasa Yesu leo akasimama kwa mfuko ya CSM. Mimi nikatoa ya kwangu, we ukatoa ya kwako, yule akatoa ya kwake. Atakapoondoka mahali hapo, atasemaje kukuhusu na mimi? Will he say good and faithful servant? Ama tunaweza angukia kikundi cha Ananias na Safira? Bwana asifiwe. I pray that we become the people that God will call them good and faithful servants. Ni sawa. Ni sawa hapo. So iko jamaa mwingine alikuwa anaitwa Abel na Kain. Abel akatoa sadaka zake na ikawa manukato kwa Mungu na ikakubalika vizuri, lakini Kain alipoleta ya kwake ilikataliwa. Do you know what it is? The one for Abel qualified to be called good and faithful servant. Umenielewa mpaka hapo wapendwa? I'm taking some time because it's a very serious question that God will ask us one day, one time. Thank God Yesu ashukange siku hizi physically. Yeye angekuwa nashuka kungetokea vitu vingine, sehemu zingine, because sometimes we handle things of God casually. Sometimes we take it lightly. Na kumbe hii vitu ni vitu serious. Kumbe ni vitu serious. Kumbe ni vitu serious. So tangu tuokoke, maana sisi wote tuko miaka tofauti. Kwa miaka hii yote wewe umeokoka ama umekuwa Mkristo, ni watu ngapi umemfikia ukamwambia Yesu anakupenda? Hata wacha hiyo ya kusema hivyo. Wakati ngine graduation ikifika, ambayo itafika ngine mwezi wa 6 hivi karibuni, tutasema lete rafiki yako akuche. Hatujakuambia umhubirie, Tumesema umlete, atahubiriwa na nani? Na pastor mwenye atakuwa hapo. Whether ni mimi, whether ni Pastor Pius, whether ni wewe, whether ni Bishop ya Mombasa, whether ni mtu yeyote yule, atahubiriwa tu na mtu. So tukakwambia welete tu, usiongee naye kuhusu wokovu, usisumbuke. Then when the question would be, leo hii Yesu huyu ikifika tarehe 8 mwezi wa 6 atajibu aje kwako? We utaingia kikundi cha good and faithful servant ama utaangukia category number 2 ambayo tutadeal nayo baadaye. I pray that we will be classified as good and faithful servants. Ni sawa. So wapendwa, nataka nimalizie. Hakuna sadaka ndogo na hakuna sadaka kubwa. Yote inafanana. Kulingana na nini? Kulingana na moyo ya mtu. Na kulingana na vile Mungu anafanya nini? Anavyoangalia. So leo hii tumejibu swali la kwanza ambayo inasema nani huyu atakuwa classified kama good and faithful servant? Na wewe na mimi, iwe ni ombi lako na ombi langu ya kwamba tutaangukia katika kikundi hicho ambao waliweza kuitwa hivyo. Kikundi cha pili nikimalizia iko verse number 26.
Mathayo 25:26 inasema, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu ya faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
So ya pili aliambiwa, you wicked and lazy servant. You wicked and lazy servant. Maana badala ya kwenda kufanyia kazi kiwango chake, alienda akaficha. Na kando na kuficha, alilalamika, alimkemea mkubwa. Sasa Biblia inasema chukweni, mnyang'anye, peana. Na wengine wetu tumeangukia hiyo kategori. Tunakuombea hapa na nguvu zote, kumbe wewe ndio yule unanyang'anywa. Unanyang'anywa kwa sababu gani? Hujakuwa mwaminifu vile ulitakikana kuwa. Ulipewa 5,000 mshahara ya kupima wewe. Baada ya wiki mbili unasema kama mnipatie 8,000 hii kazi nitaacha saa hii, sijachoma kwetu. Unajua iko watu wanasemanga hivyo. Kiburi isiyokuwa na maana. Take your 5,000, fanya nayo. Uwe mwaminifu. Hata na 5, fanya hiyo kazi kana kwamba unapata 20,000. Yule mkubwa kwa moyo wake atakapoona kazi yako ni mzuri, utaitisha hata kuongezewa. Wewe mwenyewe utaitwa, unasema hebu pitia ofisi. Ukifika pale unaambiwa tumeona kazi yako ni mzuri, kutoka kesho ama mwezi huu tutakuongezea kiwango fulani. Ukiona mtu kila saa analalamika kuhusu mshahara, uwezekano mkubwa afanye kazi mzuri. I tell you. Mmenisikia wapendwa? Iko watu hapa wanalalamikia mshahara. Iko. So kabla ulalamike kutoka kesho Monday kesho. Kabla ulalamikie, angalia kazi unafanya inakaa mzuri ama kila siku iko malalamiko. Chances are your work is not very good. Chances are.
Kuna watu wako na akili mingi, kila saa wako kwa union office. O, union sawa, lakini kabla kufika pale, angalia kwanza kazi yako inakaaje. Iko mtu kazi inaanza saa 2 anakuja saa 3. Na huyo ndio ya kwanza kwenda union. Nasema hii jamaa anatuharass, hii jamaa anatunyanyasa. Hakuna kunyanyasa. The truth is kazi yako haijatosha mshahara mzuri. Umesikia? I know hiyo hamutaki. Nitasema tena mpaka mutake. Because see, I told you I've been in this industry for long, for many years. Na mimi nilikuwa kati ya wale wanafanya interview kwa watu wa kuajiriwa. So we used to have a criteria ya kuangalia. Iko mtu akiingia kwa mlango tunajua huyu amefail. Kwa sababu jinsi amekuja kwanza. You see, iko nguo ya kila kazi. Kazi yenye tulikuwa nafanya ilikuwa ni ya kuinteract na customers. And you cannot interact na customers ukiwa umekuja na nguo yenye sio ya kufurahisha customer. Customer atasema hii kampuni na walipa, lakini wananyanyasa nani? Wafanyikazi. Hawanunuli uniform mzuri. Then who will lose the business? The company. So iko watu walipoingia mlango tunajua huyu hakuna. Hii tunajasia tu iishe. So because of that, kuna watu wako tayari kila saa kulalamikia mshahara na kazi yao wenyewe sio nzuri. So what you need to do, step 1, fanya kazi mzuri kwa ile pesa umepewa. Baada ya hapo utaitwa mwenyewe bila we hata kuitana. Those of you who do quotations, na ikifika siku ya kufanya price review, hautaenda kuitisha customer increment ya price kama kazi yako ni mbaya, I tell you. Lakini kama kazi yako ni mzuri, unaenda na confidence. Nasema boss, angalia kazi tumefanya. Anatafuta makosa yote kutoka top mpaka bottom, hakuna. So unasema kwa sababu tumefanya kazi mzuri, we want to make this work better than what we have done. We want to increase service delivery. We want to take you to higher step. So because of that, mkubwa, hebu tuongezee 10%. Hawana shida kuongeza 10%. Lakini kama kazi yako ni ya kulalamikiwa, you don't have confidence to go and ask for 10%. If anything, hata hiyo kidogo uko nayo itaondoka tu, itapewanwa kwa mtu mwingine. So as we finish today, brothers and sisters, nataka niwaombe mnapotafakari, think about it. Today sitachi answer, but I want you to go think about it deeply. What would Jesus say on anything that you do for him? Kama ni HPC, what would Jesus say? Kama ni choir, what would Jesus say? Kama ni mahubiri, what would Jesus say? Hata ikiwa ni maombi ya asubuhi na kesha, whichever, what would Jesus say about you and about me? May God help you as you think about it. Amen. Amen.